Wa Choice Sport TV, hatimaye siku iliyokuwa ikisubiriwa na wanasoka wengi hatimaye imetamatika. Kikombe cha kwanza iko hapo, iko washaanza kugombaniana, mzee wa mashuka na ndugu zake.
Bwana, hii sio kikombe cha kwanza kwa Yanga, kitakuwa kikombe cha pili. Kikombe cha kwanza sisi tumekichukua Rwanda.
Rwanda.
Kikombe cha kwanza tumechukua Rwanda, hiki tunachukua cha pili. Sisi kawaida yetu kwamba tumesema kwa msimu tunachukua vikombe 5 6. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba hiki tunachukua cha pili, kitakachokuja chochote kile yani tutakichukua. Wao Simba kikombe cha kuchukua labda kile cha kwenye ndoo.
Ukiangalia Simba kikombe cha kuchukua ni kile cha kwenye ndoo, lakini uje kuangalia Fadlu huyo huyo ambaye mmemchapa mara tatu mfululizo, mnafikiri anaweza kukubali mumchape mara nne?
Atakubali kwa staili yoyote ile, kwa sababu ukiangalia Yanga inakubembeleza, ikikubembeleza hivi nakuja na kutandika. Kwa kama hataki kufungwa kwa mara ya nne mfululizo, tunasema kwamba tutambembeleza, tunamtafutia target, au baada ya hapo tunampiga tunampiga tunampiga, tunamwambia akajiulize tena. Tunataka kwenye ligi tena uje na slogan nyingine kwamba nimejipata. Kwa sababu wao wana Simba wana tabia ya kusema kwamba wakifungwa na Yanga goli moja wanasema kwamba wamejipata, wamefungwa na Yanga goli moja, wanashangilia.
Sasa hivi akajipata
Yaani wewe angalia timu inashangilia kufungwa goli moja na Yanga. Inashangilia. Sasa je, ikifungwa magoli mengi wanaanza kumtafutia kocha sababu. Na wamesema hiki kikosi ni cha kocha, sio cha viongozi. Nasema kwamba wao wana sababu yake. Yaani ndio tiketi yake. Wanakwambia hivi, hii kikosi cha sasa hivi ni cha kocha, sio cha viongozi. Nasema kwamba wamemtafutia sababu ya kumuondoa.
sababu gani? Sababu ya kumuondoa
Hawa Simba yani wana sababu zao. Hawezi wakasema hiki kikosi cha kocha. Kwa nini umwambie cha kocha?
si kocha ndio kasajili, katoa majukumu
Sasa kasajili kaita wachezaji, ndio maana kwamba amempa mtego.
mtego.
Asipofanya vizuri tu nakwambia leo ndo siku yake ya mwisho.
Kumbe Fadlu kategewa mtego na wana Simba.
Kategewa mtego. Huo ni mtego. Kwanza ibidi ajinasue mapema. Bora hata angejivunja kaenda kalazo hospitali aseme mimi naumwa. Wamtafutia kocha mwingine ndo akae pale. Lakini sasa kwa siku ya leo wamemtafutia sababu ambayo itakuja haiepukiki, yaani kikombe akiepuki.
Hiyo sababu ipi?
Hiyo sababu ambayo wamempa wachezaji kwamba bwana, hawa wachezaji tunakupa, tunataka mafanikio. Sasa unataka mafanikio unaenda kukutana na Yanga. Unataka mafanikio ukakutana na Yanga. Wakati Afrika hii hapa kila timu inatamani kukutana na Yanga ndio jione kama iko bora.
Sasa hivi si wapo bora.
Si umenielewa swali langu?
Nakuelewa.
Afrika hii kila timu inatamani kukutana na Yanga ndio ijione iko bora. Sasa wao wanataka kukutana na Yanga, wanataka wajione kwamba wako bora, wanajipima kwa ajili ya kimataifa. Sisi tunasema kwamba kitu kimoja, sisi tunapiga kichwani. Sasa hiki kichwa tunachokipiga, tunataka tumwambie Fadlu kwamba bwana, hawa Simba wamekupa mtego wa kukuondoa. La sivyo, kama inawezekanika aje na mabegi kabisa kutoka nyumbani kwake, akija hapa baada ya mpira kuisha, mimi ni dereva.
Aje na waweke.
Mimi ni dereva. Mimi gari yangu nitamchukua nitampeleka airport na gari yangu, sasa apate shida.
Wewe utamsaidia?
Nitamsaidia.
Mbona mnamfukuzisha kabisa?
Yaani nakwambia leo ndo siku yake ya mwisho. Huu ni mtego, hawezi wakasema kwamba kikosi cha Fadlu.
Kumbe ni mtego cha kumuondoa.
Huu mtego. Yaani Fadlu, yani kama alikuwa juu, alafu yeye anajiaminisha, anasema kwamba kikosi kiko bora. Alafu viongozi wao wanakuambia kikosi hakiko bora. Sasa huu si mtego. Yaani nakwambia hivi, dakika ya mwisho tunajua kuta. Mimi naiomba serikali. Naiomba serikali. Yaani kama itawezekana baada ya mashabiki wote kuingia ndani, mageti yapigwe kufuli.
Yapigwa kufuruka kwa nini?
Hakuna kutoka mtu mpaka kieleweke.
Mpaka mpira uishe.
Mpaka mpira uishe. Na mpira ukiisha sasa ndo yani zibaki kama dakika, yani kama nusu saa hivi mpaka watu wachukue ubingwa ndo mageti yafunguliwe. Yaani tunataka tuwakomeshe kusema kwamba sisi Yanga inatakiwa iogopekwe milele.
Kwani bado hajaogopewa?
Sasa inaogopewa, lakini sasa si wanajifanya wanajua.
Bado
Yaani Yanga inaogopwa lakini wao wanajifanya wanajua.
wakubwa.
Wanajifanya wanajua. Sasa tunasema kwamba yote kwa yote, hii sisi Yanga, hii Yanga, hii Yanga, hii Yanga, hii Yanga hii.
Wanataka
Nakwambia hivi, mitego aliyoweka engineer, mitego aliyoweka engineer muiogope sana. Yaani waiogope sana.
sio, wanakuambia wanakuja kuthibitisha ukubwa wao kimataifa.
Ukitaka kuifunga Yanga, ukitaka kuifunga Yanga, anza kumfunga engineer ndio utaifunga Yanga.
Lakini wao wenyewe wanakuambia kwamba wanakuja kuthibitisha nafasi ya tano.
Yule ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika wote na Simba akiwemo. Kwa hiyo ina maana kama sasa wao ndo wanawaratibu na kila kitu, mipango yao inaenda kwa inapitia kwa engineer. Tunasema kwamba ukitaka kuifunga Yanga, anza kumfunga kwanza engineer.
Yaani kufunga
Yaani bila kufanya hivyo, yani sitoendelea kuba. Alafu na kitu kingine, Mangungu katupa jeuri ya kuifunga Simba.
Mangungu.
Mangungu juzi kahojiwa akasema bwana, uoni aibu kufungwa mara 6 mfululizo?
Jeuri gani amekupa?
Akasema msiende na rekodi, mbona sisi tulisha kufunga mara 6, 7, 10. Kwa sasa ile tumeichukua tumeiweka. Kumbe Yanga ishaye kufungwa 10, sisi hatujui.
Isha kufungwa mara 10 sisi hatujui. Sasa sisi tunaanza hii ya 6, tunataka tufikishe 10 ndio tumuulize kwamba tupe rekodi nyingine ambayo kwamba mlishai kuifunga Yanga. Yaani amesema alishai kuifunga Yanga mpaka mara 10 mfululizo. Tunataka tufikishe na mara 10 au tumwambie tupe rekodi nyingine ya kuifunga Yanga, umeifunga mara ngapi? Akisema mara 20 sisi tunaendeleza tu. Yaani mpaka waseme tumekoma.
Unaona bado hawajasema.
Yaani bado hawajasema. Yaani bado yani hawa yani inabidi waseme kwamba jamani nisame, nisame, nisame nimekoma. Ndo tutaacha. Lakini bila kusema hivyo hatutaweza kuwasamehe kamwe. Tutaendelea kuwadunda, tutaendelea kuwapiga, tutaendelea kupiga za kichwani mpaka mwisho wa msimu.
Lakini MZEE wa Mashuka, nyakati hii Simba wanakwambia kipindi kile wanajenga timu, sasa hivi timu imetamatika, kwa maana wamekuja kuonesha nafasi ya 5 Afrika ukubwa wao imekaje kaje.
Kwanza Afrika yenyewe wanashangaa.
Wanashangaa nini?
Yaani eti mtu ambaye yuko nafasi ya 5 anafungwa na mtu ambaye yuko nafasi ya 9, si ya 10, si ya ngapi. Yaani wanashangaa sana. Hivi ina maana kwamba hii ni timu gani ambayo kwamba huku na au ndio maana sasa hapa wanaiangalia au kuna ujanja ujanja ambao inatumiaje kwa ajili ya kufika huko.
Oh bwana, ichungulia.
Yaani wanaichungulia. Kwa nini uko bora huku lakini huku nanyanyaswa? Miaka 4 mfululizo hata kikombe cha kunywa chai huna. Alafu unajiita kwamba bora, alafu ukiangalia unasema kwamba mimi siangalii huku. Je, huku bila kuanzia huko huku unafikaje? Huku lazima uanzie huku ndio ufike huku unakoenda, bila kuanzia huko huku unafikaje?
Tafika tu. Tajikokota.
Huwezi kujikokota bila kuanzia huku. Tunasema kwamba yote kwa yote ligi ya Tanzania ni bora, na ndio maana kwamba watu wanaililia.
Kikosi bora sasa hivi wamejipanga. Akina Selemani Mwalimu, akina nani, so hata kama achezi lakini Selemani Mwalimu
Unapokuwa umeazima wachezaji, hawezi wakakupa kitu unachokitaka, hawezi kukuofa kwa sababu tayari kuna mkataba mmeandikishana. Huyu mchezaji asiumie. Akiumia tayari ile kesi unayo ya kuwajibu waliokupa mchezaji. 90% wachezaji wa Simba ni wa mkopo. 80%, 10% ni wachezaji ambao ndo sasa wale wazawa wa Tanzania. Kwa hiyo nasema kwamba wachezaji waliokuwepo, sisi hatung'ang'ani na wachezaji wa mkopo. Wachezaji wa mkopo watakuja kuzulikana saa 11 jioni kwamba nani kasajili ile wachezaji wa hela na nani kachukua wa mkopo, baada ikifika saa 11 jioni.
hivi kwa utabiri wenu, kwa utabiri wako MZEE wa Mashuka, shuka yako linavyoeleza kwamba mnaweza ngamtia taa ngapi kwa leo hii, yani kwa ile ndogo ndogo tu.
Shida ni kwamba kitu kimoja, hawa wakianza kuona mapema wataanza kutetemeka wasije uwanjani. Ila cha msingi tu mimi naweza nikakunongoneza nikasema kwamba kuna wachezaji wanne kila mmoja analilia goli. Kwa sasa hao wachezaji wanne wanaolilia goli yuko Pacome na kunongoneza hapo. Na kunongoneza hapo, sio kusema kwamba mimi nakwambia, na kunongoneza.
Nongoneze.
Na kunongoneza. Pacome amesema analitaka goli. Mzize amekwambia analitaka goli. Dube amekwambia analitaka goli. Ecua amekwambia analitaka goli. Sasa kama hao wachezaji wanataka magoli yote na wengine ambao hawajasema,
Inakuwaje?
mimi nakwambia goli la kwanza kama halijapatikana kwa penalti sijui.
Kivipi?
Kwa sababu kiangalia Ecua atakapotoka na mpira, Pacome atakapotoka na mpira kule, lazima mmoja atacheza faulo tu.
Hiyo lazima.
Leo yupo Pilato ambao ana viwango vya FIFA, ana viwango vya sijui vya kafu, ana begi zote anazo. Arajiga
Wanachezesha mchezo.
ndo anachezesha mchezo ambao hataki lawama. Mtu medaka miguu kama kawaida yao, wengine wanaacha mtu kwa sababu kuna mechi moja Kapombe alimdaka Mdasili miguu hivi, lakini refa akasema peta, akapeta. Sasa tunasema kwamba yote kwa yote Arajiga ukidaka tu miguu penalty, hatutaki lawama.
Hiyo tutakilawama hiyo kweli.
Hatutaki lawama. Sisi tunataka kuchukua kikombe kwa magoli mengi. Hii leo tunataka tumwangalie Fadlu ana siku zake ngapi za kuishi Tanzania, ni leo au ana siku mbili?
Tutaona baada ya mchezo kutamatika.
Baada ya mchezo kutamatika, tuonane baada ya mchezo kutamatika.
Inshallah.
Amina, amina.